Oh, mahizate pakata ya ulaloni ya lala. Father, we give you all the glory, we give you honor. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye enzi. Tunakuabudu Bwana, utukuke milele. Uinuliwe Bwana. Asante kwa majira, asante kwa baraka. Neno lako Bwana ukanene nasi. Tukuka kwa maana umesikia na umetenda. Asante Roho Bwana, na kupenda msaidizi wetu wa karibu. Asante, asante kwa kuwa nasi. Nakushukuru Bwana, nakushukuru Mungu mkuu. Sifa zote ni zako. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Mtu ampe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. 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 Glory to God. The joy of the Lord is your strength. Wakati unamfurahia Bwana, nguvu zako ziko pale. Ushindi wako uko kwa furaha na shangwe. Amen. And God is able. 1, 2, 3, go. To make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. For you, O Lord, have made me glad by your work. At the works of your hands I sing for joy. Amen. Pigia Bwana makofi tena. Hallelujah. You shall sing for joy. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu. Shukuru Bwana kwa baraka kuu ya wazazi. Bwana aendelee kuwatenda wema. Na jirani yako ambaye amefika ni shujaa, ni wa maana sana. Unaenda mbali, mpigie makofi mazuri. I salute you, unaenda mbali. Bwana akubariki sana na akutende wema. Amen. Wewe ni mtu wa maana sana mbele za Bwana. Sema amen. Na kwaya ya kimataifa iko hapa, wapigie makofi mazuri. Asanteni, Bwana awabariki kabisa kabisa kabisa. Tunaweza tukaketi. Tukaketi tushiriki neno la Bwana. Oh, thank you, Lord Jesus. Thank you, Master. Oh, we thank you. We are the book of Psalms, Zaburi 105 mstari wa 15. Tuanze 16. Akaitia njaa injilie nchi, akakiamiri chakula chote, akakiharibu chakula chote walichokitegemea. Sorry. Okay, acha nisome Kizungu. Moreover, he called for a famine upon the land, and he broke the whole staff of bread. He sent a man before them, even Joseph, who was sold for a servant, whose feet were hurt with fetters. He was laid in iron until the time that his word came, and the word of the Lord tried him. The king sent and loosed him, even the ruler of the people, and let him go free. He made him lord of his house and ruler of all his substance, to bind the princes at his pleasure and to teach his senators wisdom. May the Lord bless the reading of his word. Sema amen. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Usijali tatafsiri, hakuna kitu hata moja tutaruka.
Kila utapata 100 kwa 100 kile ulikuwa upate. Tumekuwa tukiongea kuhusu imani kuu ama kuwa na imani kubwa. Akasema imani ni kitu cha maana kwa mlokole na kumpendwa, kwa maana bila imani haiwezekani kumpendeza Bwana. Tukasema imani is a currency we use to transact heavenly goods. Ama imani ni pesa ambayo unaweza ukatumia kununua vitu vya kiroho ama vitu vya Mungu. Na tukasema imani, simply the best definition of faith ni kumjua Bwana. Ikianza kusema imani ni nini? Imani ni kumjua Bwana. Yaani unamjua Mungu kiasi kwamba anamjua, anamjua, anamjua. Na ile level ambayo unamjua Mungu inakuwa ni level ambayo hakuna mtu ambaye anaweza akakuondoa pale. Unamjua jinsi unajijua ama unajua jina lako. Na ukijua Mungu jinsi hivyo, maandiko yanasema those who know their God, Daniel chapter 11 verse 32, they shall be strong. Wale ambao wanamjua Mungu wao, na kama definition of faith ni kumjua Mungu, wale ambao wako na imani watakuwa hodari katikati ya vita, watakuwa hodari wakati mambo mazito yanatokea, na watafanya mambo makuu. Na kuombea hapa jira, tukiendelea kufundisha hii imani kwamba imani yako itakuwa na utakuwa candidate, utakuwa mtahiniwa wa kufanya mambo makuu. Kama hujalala sema amen ya nguvu. Yaani wakati wengine wanaona failure, wakati wengine wanaona kushindwa, wewe utakuwa ni nafasi yako ya kufanya mambo makubwa, kwa maana imani yako ni thabiti. Hii imani sikufundishi ujue na knowledge, na kufundisha ingie ndani yako na uchochee, ikuwe na uwezo wa kuzalisha matunda ambayo yanaweza onekana. Kwa hivyo maandiko yanatuambia hivi, mahali tumesoma jana na wewe kwamba kulikuwa na huyu mama ambaye alikuwa Matthew chapter 15 verse 21, ambaye alimwona Yesu amefika. Mama mtaifa, mama ambaye hajakuwa kanisani, si Myahudi, lakini alipojua Yesu yuko akamwendea na imani kuu, akamwambia mtoto wangu ameteswa na mapepo, mponye. Yesu akanyamaza, akaendelea kumuita zaidi zaidi zaidi. Alipojibu akasema sikutumwa kwako. Yule mama akachukua hatua ya pili, akasujudu, akamwabudu, akamwambia nisaidie, nirehemu. Yesu akamwambia si vizuri kupea chakula cha watoto mbwa. Akamwambia hata ukiniita mbwa, hata ukisema hivyo, ninahitaji msaada, nirehemu. Huyu mama akaonyesha imani kwamba sirudi nyuma mpaka nipokee kile cha kwangu. Sikia mambo mawili hapa. Huyu mama alikuwa na sababu zote za kuvunjika moyo, alikuwa na sababu zote za kuwa offended, lakini akafunga mlango wa offense. Nilikwambia kila mara ukikuwa offended ama ukikwazika, unafunga mlango wako wa baraka. Na kwa hivyo acha nikuonyeshe mambo matatu kabla sijaanza kile nataka kuonyesha. Kwa hivyo huyu mama akakataa kukua kuvunjika moyo, na akapush on, akapress, akaendelea kumuita Yesu mpaka Yesu akamjibu na akasema imani yako ni kuu. Sikia, Yesu aliuliza swali moja, je, mwana wa Adamu atakaporudi duniani atapata imani? Kile ambacho Mungu ana treasure sana, jambo moja Mungu anahitaji kila muumini akuwe nayo ni imani, na imani ambayo ni thabiti. Nasema kila mtu ambaye ni wa Nyali West, jambo moja utahitaji kuwa nayo ni imani ambayo ni thabiti ndani ya Bwana, ambayo haiwezi katingikika. Kwa hivyo huyu mama akapokea muujiza sababu imani yake ni kuu. Haya majira ya pili, kuna miujiza utapokea sababu imani yako itakuwa sugu. Kwa sababu imani yako ni kuu, milango itafunguka. Ile ambayo imekaa haiwezi ikafunguka, ile inakaa kana kwamba ni stronghold, itakupea hata mahali mbingu imenyamaza. Niko na good news, ni kwa sababu iko karibu kukujibu. Maandiko yanatuambia hivi kwamba akaitia njaa, akiharibu chakula kwa ile nchi ya Egypt. Mungu mwenyewe akaleta njaa kwa nchi ya Misri na akaharibu chakula kwa sababu kuna kitu alikuwa anataka kufanya. Kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa mahali na ambaye alikuwa anangojea Bwana na sharti mambo yake yajibiwe. Kwa hivyo maandiko yanatuambia hivi, acha nikuonyeshe mambo mawili.
Wakati kama kuna mambo umeombea na yamekaa kana kwamba Bwana hajajibu, kama kuna mahali umengojea Bwana na ukamuita na akakaa kana kwamba amenyamaza, kama kuna mambo umeombea miaka na ikaenda na ikakaa kana kwamba haijajibiwa, nimekuja na jibu siku ya leo kwamba kwa mahali pasawa umeombea jambo na ukafunga, mambo inakaa kana kwamba ndio imekuwa wazi. Umetolea sadaka inakaa kana kwamba isikii. Umefanya lolote ujualo. Sikia hapa, maandiko inasema huyu mama alikuwa hiyo kiwango chako. Huyu Petro ambaye tulisoma na Acts chapter 12 verse 21 kwamba alikuwa gerezani wakati ameponya, ametembea na Mungu, ametembea na dimension. Paulo wakati alishikwa aliomba na Mungu akanyamaza mpaka alipofika gerezani hakulalamika, badala yake akalala, sababu kile anajua Mungu wake na ameomba na amelala. Na kwa hivyo sababu hajalalamika, sharti mbingu ingilie katikati yake. Sikia, John the Baptist alipoingia hiyo jela akakwazika, akatumana, enda umuulize huyu ni Yesu ambaye tunangojea ama ni mwingine? Yesu akasema, mwende umwambie yale umeona na ukasikia, na umwambie amebarikiwa. Akasema na amebarikiwa yule ambaye akwaziki, kwa sababu kila mara mtu akikwazika anaanza mamari, anaanza kulalamika. Akianza kulalamika inafungua mlango wa mharibifu. Kiswahili inamuita Mwarabu, anakuja kuharibu. Nimekuja kukuambia kile ambacho umengojea Bwana na kijatendeka, usilalamike, badala yake endelea kumwabudu na kumtafuta zaidi, endelea kumshukuru zaidi. Huyu Yakobo, huyu Yosefu alikuwa hiyo hali. Bwana amemuonyesha mambo makuu, destiny kubwa. Kama wewe umekuja kuongea na mtu ambaye umeombea hiyo hatima, Bwana amekuonyesha mpaka ukaanza kuwa na shaka, je, ni Bwana amenena? Ni Bwana alinena. Huyu Yusufu ambaye amenenewa na Bwana mambo makuu, kile ambacho ameanza kuona tangu mwanzo ni utofauti, ni kinaya, ni kinyume cha kile anatarajia, kwamba ambaye anangojea aone matendo makuu ya Bwana. Maandiko inatuambia wazee the patriarch wakamuuza. Wale ndugu zake tunawaita ndugu zake, lakini maandiko inawaita wazee. Maandiko inasema wazee wakamuuza, Genesis 41 verse 14. Wakamuuza kwa nchi ya ugenini. Na walipomuuza, sorry, Acts chapter 7 verse 9. Wakamuuza kwa nchi ya ugenini. Na alipoenda kwa Potifa, akakaa pale, akafanya jambo ambalo ni mambo mazuri, ufanisi ukaonekana. Anangojea promotion, anajua mambo yako sawa, lakini wakati ameonekana kwamba amepata kila kitu iko sawa, pepo ya usaliti ikaingia na akaenda gerezani. Hata nikwambie mpendwa, kwa hiyo ulimwengu kuna vita kama utafika destiny yako. Zingine si kwa sababu kuna kitu umefanya, mengine umeomba mpaka ukaanza kufunga mapepo yako, ukaanza kumwambia Bwana nilikosea wapi? Haukukosea, uko kwa njia ya hatima yako. Yusufu ambaye ametembea kwa utakatifu na kwa haki, amefanya kila kitu sawa, kila anapokea ni kuuzwa na ndugu zake, na mahali amefika, badala ya kupumzika, wakati anatarajia sasa mambo yatakuwa mema hapa kwa nchi ya utumwa, kile ambacho kinafuatia wakati ameonekana kwamba kila kitu iko sawa ni kusalitiwa na kuingia jela. Huyu ni mtu ambaye ni mcha Mungu, ameingia jela sababu amekataa kufanya dhambi. Mambo mengine yusafa sababu umekataa kucompromise, umekataa kukubaliana. Lakini nakwambia hayo ni mateso mazuri, kwa maana at the appointed time Bwana atakuja na atakutendea. Na hiyo appointed time, hayo majira ambayo ni teule, ni haya yamefika, Bwana akaingilia hali yako. So maandiko inatuambia hivi, Mungu akaleta njaa kwa nchi ya Misri, akatuma mtu mbele yao ambaye ni Yusufu. Huyu Yusufu ambaye ameona amesalitiwa na ndugu zake, huyu Yusufu ambaye ameuzwa na wazee. Sijui kwa nini Biblia imeita wazee yangu ya Kiswahili, Acts chapter 7 verse 9.
Nafikiri sababu alikuwa ndugu zake wakubwa. Huyo ambaye ameuzwa, Mungu anasema ni mtu amemtuma. Wao wameona wameuza mtumwa, lakini kulingana na kalenda ya Bwana ametuma mtu mbele zao. Nimekuja kukuambia yale yanatendeka, Bwana ako na ajenda na wewe. Anasema baada ya kumtuma, verse 17, akamtuma mtu mbele yao, yaani Yusufu aliuzwa utumwani. Ameuzwa utumwani, lakini kwa Bwana ni mpango wa Mungu. Inasema walimuumiza miguu yake kwa pingu. Hatukuwa tunajua kumbe alifungwa na pingu mahali. Alifungwa na pingu akaumizwa, hakulalamika. Akatiwa katika minyororo ya chuma, akafungwa na chuma pia minyororo, hakulalamika. Until that time the word of God came. Hata wakati wa kuwadia neno la wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu mpaka the appointed time. Wakati neno la Bwana likamjaribu. Kile ambacho wakati mwingine unapitia ni neno la Bwana linakujaribu. Bwana atumii imani ambao hajaijaribu. Na kwa hivyo mambo mengine umeona ni kana kwamba uelewi. Nimekuja kuambia usife moyo, usilalamike, ni neno la Bwana linakujaribu. Sema amen ya nguvu kama hujala. Kwamba na neno la Bwana likimaliza kujaribu, utaona ushindi mkuu, utaona kuinuliwa kwa ajabu kwa maisha yako. Anasema mpaka neno la Bwana likamjaribu. Mungu anamjaribu mtu ajue what kind of material is your faith made of. Maandiko inasema wale ambao tunajenga, msingi umewekwa, lakini inasema kuna wengine watajenga na nyasi, wengine watajenga na mawe, wengine watajenga na mbao, lakini nasema na wengine watajenga na dhahabu, lakini nasema lakini kuna wakati wa kujaribiwa kwa kila kazi, na anatuonya itajaribiwa kwa moto. Kwa hivyo mtu akijenga na nyasi ajue kuna wakati wa kujaribiwa na moto, na wakati chochote mtu amejenga na nyasi kitapitishwa kwa moto, unajua kile kitafanyika ni kwamba ule mtihani utakuwa rahisi, au haitachukua dakika kadhaa kabla hiyo kazi yote ijachomeka. Lakini ile imejenga na dhahabu ni kwamba reward yake itakuwa kuu, yaani nini yake itapita vizuri na atapita mtihani 100 kwa 100. Sema amen. Kwa hivyo imani yako isikuwe ya nyasi, imani yako ikuwe sure. Ujenge imani ambayo ni thabiti, kwamba hata ikipitishwa kwa moto itasimama, na wewe utaona ushindi mkuu, kwa sababu imani yako ndio ina determine your victory ama your lifting. Kwa hivyo maandiko yanatuambia hivi, mpaka neno la Bwana likamjaribu. Alipojaribiwa inasema the king alipojaribiwa na neno la Bwana, mfalme alituma watu wakamfungue. Akatuma watu wamfungue, mkuu wa watu akaachiliwa. Ayayayaya. Yule ambaye ako gerezani, amewekwa gerezani na perhaps a second in command, amewekwa gerezani na higher authority, lakini Bwana ako na higher authority kuliko ile ambayo umemweka gerezani. Akatumana mfalme mwenyewe, si commander, si mkuu mwingine, akatumana mfalme mwenyewe akamfungue. Mkuu wa watu akapata jina, akawa mkuu, akaenda akafunguliwa. Naomba haya majira Bwana akatumana ukaondolewa kwa kila gereza, kwa maana majira yako ya kuinuliwa yamefika. Akatumana akaondolewa gerezani. Acha nikuonyeshe jambo. Baada ya kusalitiwa na ndugu zake wa karibu, baada ya kusalitiwa na Potiphar's wife, alipofika gerezani akapata wa wengine wawili pale, na akiwahudumia akawa na discernment. Akawauliza, mbona nafsi zenu leo hamjachangamka, ni vipi? Wakamwambia, tumekuwa na ndoto imetutatiza. Akawaambia, niambie. Na alipowatafsiria ndoto, wa kwanza akaambiwa, wewe you are tunaweza tumuite compare, Alikuwa anasahau mbele za Bwana, za mfalme Ndringa. Akaambiwa utarudishwa baada ya siku 3, lakini unikumbuke. Na akaanza kumwambia niliuzwa huku kama mtumwa na sina hatia hapa. Na yule mwingine pia akatafsiriwa ni Genesis chapter 41, tutasoma verse 14 kuendelea. Lakini alipotoka pale akamsahau. Hata huyo naye pia akamsaliti. Lakini sikia, watu wanaweza wakakusahau. Chochote unafanya kinaweza kikasaulika mbele za watu, lakini mbele za Bwana hautasaulika. Nasema mbele za Bwana atakukumbuka na atakuinua mwenyewe. At the appointed time. Na hiyo appointed time imefika kwa maisha yako. Huo wakati ni wiki hii, huo wakati ni siku ya leo, huo wakati ni majira haya ya pili ya 2025. Hatujui alikuwa amekaa miaka ngapi jela, lakini maandiko inasema mfalme akamtumana akafunguliwe mkuu wa watu. Na alipofunguliwa, verse 24 inasema, verse 25 inasema akamfanya kuwa, he made him a lord, akamfanya kuwa bwana wa nyumba yake. Anamtoa jela akamfanya bwana, amtoa mahali pa chini amfanye ampeleke mahali pa ukuu. Naomba haya majira mahali Bwana atakutoa, hata kama ni chini kiasi gani, atakufanya mkuu. Akamwambia na kutoa, Mungu ni wa ajabu, ninakutoa hiyo jela ambayo uliwekwa na mkuu, na nitakuweka ukuwe mkuu hata kumuliko. Utakuwa bwana hata wa yule ambaye alikuwa ni bwana wako alikuweka jela. Hivyo ndivyo Bwana anafanya. Anaondoa wale, anaangalia moyo, si kama wanadamu, na anakuinua. Maandiko yanasema God is the judge. Promotion comes not from south, north, south, nor west, nor east. It comes from the Lord. Huyu Mungu anaweza akakuondoa mahali pa chini na anakuweka mahali pa juu. Naomba haya majira ya pili kakutendekee kwa jina la Yesu Kristo. Akamtoa gerezani na akamfanya kuwa mkuu wa watu. Huyu ambaye alionekana kwamba maisha yangu, kama angekuwa wewe angesema nafuatwa na roho ya rejection. Nimekataliwa na ndugu zangu, nimekataliwa kwa Potifa, na mimi niko gerezani. Yule mwingine pia amenisahau, lakini ni neno la Bwana ni kujaribu, na baada ya kupita ule mtihani Bwana anakuonekania. Ha? Usiseme sijui nini inanitendekea. Ni process ya kufinyangwa, ni process ya modeling, ni process Bwana anaangalia imani yako. Na nakwambia hivi, imetosha, majira yake imefika. Haya majira imefika, Bwana akakutendea, akakuinue kutoka mahali pa chini na akuweke mahali pa juu. Maandiko inasema akamfanya kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri ya juu ya mali zake zote, awafunge masheki wake katika kama apendavyo. Yaani to bind the princes kama apendavyo, na kuwafundisha wazee wake hekima. Akamtoa jela, akamfanya kuwa mkuu ili awafunge wale ambao ni masheki. Nasema kuna masheki utayafunga majira haya. Kuna mambo ambayo mbele zako ni kama masheki, majira haya utakuwa na uwezo wa kuyafunga. Mambo mengine yanasimama kama wakuu, utayafunga na yatafungika. Anasema to bind the princes at his pleasure. Akipenda tu kwa raha zake, kwa raha zake anafunga wakuu na kufundisha wazee hekima. Naomba Bwana akakuwekea hekima ambayo si ya kawaida, kwamba ukiongea wazee watasikia, ukiongea kwa hiyo kampuni watasikia, ukipeana idea itakuwa ni suluhisho, ukifanya jambo hekima ya Bwana ikaonekana. Wisdom which is God given, idea which is God given. Bwana akakufanyia majira haya, akawa mtu wa kufundisha senators wisdom. Kwa nini anafundisha senators wisdom? Hii hekima ambayo anawafundisha, hajasoma kwa shule ya international school, hajasoma shule kubwa, ni God given wisdom. Kwa maana amengojea Bwana, kwa maana amekaa maisha ya kumngojea Bwana, kwa maana wakati ambapo Aliona mambo hayaeleweki, alikojea kwa bidii. Naomba haya majira utakwazika, imani yako itakuwa kuu wakati unaendelea kungojea, wakati ambao unaendelea kungojea Bwana, wakati hali iendelee na unaendelea kupress on, imani inaendelea kujengeka, imani inaendelea kuwa kubwa, huenda isionekane, huenda watu wasione. Ayayayaya. Wakati Ayubu, Job anatoa sadaka kila siku, anatolea na watoto wake, watu wamemjua huyu ni mtu mtakatifu, lakini yale ambayo anatoka ni kama kinyume. Watu hata wanaweza wakasema huyu Mungu naye, lakini sikia, mwisho wake inakuwa glorious. Baada ya ushindi Bwana anasema akamrudishia maradufu. Natangaza haya majira, Bwana akakurejeshea maradufu, Bwana akakutendea muujiza maradufu, Bwana akafungue milango ambayo umengojea miaka mingi, double doors in the mighty name of Jesus Christ. Ikawa sehemu yako, ukaone ukuu wa Bwana, imani yako ikawa kubwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema Baba, kwa jina la Yesu unisaidie imani yangu ikawe kuu na nikapokea kutoka kwako. Sitalalamika, mimi ni mtu wa kupokea kutoka kwa Bwana. Haya majira ya pili ya mwaka, nataka utangaze kwa ushindi, utangaze kwa bidii. Tena haya majira ya pili ya mwaka, ninatangaza ya kwamba milango itafunguka kwa mbele zangu. Kila mambo ambayo yamesimama kunizuia majira yake yamekwisha. Ninafungua milango ya ushindi, milango ya baraka, milango ya ukuu ikanifungukie kwa jina la Yesu Kristo. Ninapokea kila baraka ambayo ni ya kwangu. Milango ya hatima funguka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri kama umepokea. Amen and amen. Bwana akubariki. Ningependa tuchukue sadaka zetu nzuri na kumwambia Bwana, nimejua sitakata tamaa. Nimejua kwamba majira yangu imefika. Nimejua kwamba haya majira sitakuwa vile tena. Chukua the best you have. Kama uko na fungu la 10 utatayarisha, alafu utaleta hapa mbele za special seed pia utaleta, na Bwana atakubariki. Kama unalipa na M-Pesa, PayBill 991070, account 2A NYALI West. Ndio sadaka mbele za Bwana. Baba, asante kwa wema wako asubuhi ya leo. Bwana, bariki matoleo yetu, bariki kila mtoaji, bariki kila mmoja kwa hii nyumba, pasiwe ambaye atakuwa maskini. Haya majira Bwana, ukao na uhamisho wa utajiri kwa mikono wapendwa. Hata kutolea Bwana, acha ikawarudie ikiwa umejumuishwa mara mingi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Naomba utamtolea Bwana. Bwana akubariki. Jambo moja nataka nikutie moyo. Wewe umefika uko mahali pa sawa. Hii wiki yote usikose, kuwa unakuja daily, na ukija umuombe Bwana kwa bidii na utaona kile Bwana atakutendea. Maombi yangu nimekuwa nikiomba Mungu ni kwamba hakuna mtu hapa atakuwa maskini. Na wewe nataka kuunganisha hiyo imani. Kila siku ukija, unakuja na wewe unaomba hivyo, tunaomba pamoja. Na unaamini Mungu, ukija unakuwa na sadaka, unamwambia Bwana hiyo roho isiwe niona, isiwe nifuata, na utaona vile Mungu atakubariki. Amen. Tusimame kwa miguu yetu. Baba, asante kwa kila mmoja amekuwa nyumba yako, naomba wakaheshimike siku ya leo. Popote watatembelea Bwana, milango ikawafungukie, hii neema ikawafanyie kazi. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, malaika wa ulinzi ambao ni nyuma katulinda tukitoka nje, ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord Forever. Amen and amen. Salimia watu wawili watatu. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Asante. Bwana wabariki, awatende wema. And see you tomorrow morning. Kesho hata njoo na rafiki na Bwana akubariki. Hii wiki yote usikose, amefanya jambo zuri. Pia tuko na Grace Hour hapa, tuko na PBG leo. Usisahau kwenda kwa PBG yako. Amen. Asante.